Ni makamu askofu Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tuko hapa na ninyi wanahabari kuwashirikisha vitu vizuri tu hapa jimboni kwetu Tabora, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tuna kongamano la VIWAWA. VIWAWA maana yake ni vijana wa Kristo wafanyakazi. Hilo kongamano vijana wameripoti jana kwenye parokia yetu ya Igunga, na watakuwa Igunga huko tangu jana, leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili ndiyo kilele. Kumbe hilo kongamano vijana wanakutana pamoja, wanapata semina, mafundisho, lakini vile vile na kufahamiana. Kumbe kilele hicho kitakuwa siku ya Jumapili na kutakuwa na ibada ya misa takatifu itakayoongozwa na Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa. Katika muktadha huo ndio maana tunamuona Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania yuko hapa kati yetu. Jimbo lilimwalika kusudi aweze kuwa mgeni rasmi akiwa pamoja na shughuli hiyo ya vijana inayoendelea Igunga kama nilivyoeleza. Amefika hapa jana jioni, tumemkaribisha, amepumzika na asubuhi ya leo ndio tuko hapa. Kwa mheshimiwa, karibu sana, na kwa niaba ya Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa kwa mara nyingine nikukaribishe sana katika jimbo kuu la Tabora. Tabora ni pazuri sana, we mwenyewe unaona hali ya hewa nzuri sana, utapafurahia na utaendelea kupafurahia. Watu wa Tabora ni wema, ya utapapenda sana. Na nina imani kabisa utafurahia pia kuwa na vijana ambao tumekualika kusudi uweze kuwa nao. Na bahati nzuri wewe mwenyewe ni kijana, kwa hiyo watapata uvuvio fulani, watapata kitu kizuri sana wanapokuona wewe, wanaona ah, kumbe na sisi inawezekana tunaweza tukawa watu wakubwa kama wewe. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuitikia wito wetu, kuacha shughuli zako za kitaifa. Wewe ni mtu mkubwa, una nafasi ya kitaifa, kuacha shughuli zako zote ukasema uje kuungana na vijana wa Tabora uweze kuungana nasi. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa mara nyingine, jisikie nyumbani.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Makamu Askofu babangu Faustin Rwechungura, lakini kakaangu mratibu wa shughuli yetu tunaielekea kule Igunga. Mimi binafsi kiukweli nimewiwa lakini kufika hapa kwa sababu mwaliko huu ulitoka kwenu nyinyi ukiongozwa na Baba Kardinali. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni heshima kubwa sana, na nawashukuru sana kwa kunipa mwaliko huu wenye hadhi kubwa.
Asante sana.
Ukiwa sisi ni vijana ambao tumelelewa na kanisa Katoliki, na kwenye kanisa hili viongozi wetu wakuu kabisa ni pamoja na Baba Kardinali.
Ndio.
Sasa tukienda huko, ukialikwa na Baba Kardinali, huo mwaliko
Ndio.
yaani ukiacha na nafasi zetu za kitaifa, tukijikita kwenye dini ambayo imetulea, ukialikwa na Baba Kardinali ni jambo kubwa, ni jambo tukufu, ni jambo la heshima kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi yani ningekuwa na shughuli ningevunja zile shughuli kwa sababu nimeitwa na Baba Kardinali, kwa sababu ni kiongozi wangu kwenye dini ambayo ninaiabudu. Kwa hivyo nimefarijika sana, na mmesema Tabora ni njema, na mimi nimekuja hapa kuchota baraka.
Karibu sana. Sana.
Na uzuri mwadhamu amekuwa pia baba askofu wa jimbo kuu la Tabora.
Ndio.
Kwa hivyo ninachota baraka zote ambazo bado ni mpya mpya, baraka za Vatican, kiti cha ukardinali, lakini kiti hiki kipya ambacho amekipata.
Kabisa. Karibu sana. Ndio.
Kwa hiyo mimi mnaweza mkaona kwamba nimefika hapa, nimetengua shughuli nyingi, Lakini kwangu mimi nimekuja kuchota baraka. Lakini pia nimekuja hapa nikiwakilisha taasisi ambayo Mheshimiwa Rais akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aliweza kupendekeza jina langu kwenye kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, na kamati ile ikaridhia nichukue nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwa hivyo niko hapa kama mtendaji mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini naleta salamu pia za mwenyekiti wangu.
Asante
Mwenyekiti wangu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Mama Mary Pius Chatanda, pamoja na makamu wake Mama Zainab Hamis Shomari. Kwa hiyo naomba mpokee salamu hizo za upendo, salamu za mshikamano, na wao wanawatakia heri nyingi na wanashukuru sana kwa kumwalika kijana wao, mtendaji wao, kwa sababu wanaamini kama nimefika kwenye hii ardhi takatifu, kwa sababu kama wako watumishi wa Mungu ni ardhi ambayo sio ya kawaida.
kabisa.
Kwa hiyo wanaamini nitapata upako, nitapata baraka ambazo zitatusaidia kuweza kusimama vizuri kwenye hizi nafasi na kuwatumikia wananchi kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nitaka nianze kwa kushukuru. Wanasema siweza kumshukuru binadamu, hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wangu kwa mwaliko huu, na mimi ni sehemu ya vijana ambao wamelelewa na kanisa. Kwa hiyo nasikia faraja, nitakuwa na nafasi ya kuja kuwaelezea vijana wenzangu nafasi ya kanisa katika malezi, lakini nafasi ya kanisa katika kuwajenga vijana kuweza kuifikia kesho yao. Lakini pia sio kuifikia tu kesho yao, unaweza ukaifikia kesho yako lakini ile kesho yako ikakuponyoka. Unaishikiliaje kesho yako kupitia malezi ambayo unayapata na kupitia fursa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na serikali ambazo zipo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo nilipokea huu mwaliko kwa mikono miwili na nashukuru kwa kupata ruhusa na ridhaa ya viongozi wangu kuweza kuja kushiriki pamoja nanyi, na nitumie fursa hii kualika vijana wote. Najua hapa Tabora pia ni center.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoongea hapa tunaongea na umma ya Watanzania. Kwa hiyo pengine kuna vijana wataguswa na wao waweze kuona wanashiriki vipi kwenye kongamano hili la VIWAWA ambalo litafanyika Igunga. Kilele chake kitakuwa tarehe 26 mwezi huu wa 11, tukitanguliwa na ibada ya misa takatifu itakayoongozwa na Baba Kardinali na Baba Askofu aliyestaafu atakuwepo pia, na viongozi wote wa jimbo watakuwepo pale. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wenzangu. Mimi ingaji baba naelekea mwisho wa ukijana,
Ndio. Ndio.
nitabaki na ukijana wa moyoni.
Wa moyoni.
Wa moyoni.
Sawa kabisa, ndio, ndio.
Kwa hivyo nitumie fursa hii kualika vijana wenzangu, mabinti, kwa sababu sisi pia tunapenda kuona mabinti wanashiriki kwa wingi kwenye makongamano kama haya, lakini watoto wa kiume pia basi wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye misa takatifu, kwenye kongamano hilo ambalo pia itakuwa ni nafasi ya vijana kumpongeza Baba Kardinali kwa nafasi hii mpya ambayo ameipata, lakini pia kumtakia heri na afya njema ya Baba Askofu ambaye amemaliza muda wake akiwa kwenye mapumziko. Basi na sisi tunaendelea kuombea hawa viongozi wawe na mapumziko mazuri, na tunawashukuru kwa utumishi mzuri ambao ulitukuka, ambao wameweza kuitumikia kanisa Katoliki. Sasa mimi ya kwangu mengi yalikuwa ni hayo. Kwanza kuwataarifu nimefika Tabora salama, na ukiona mkuu wa wilaya yupo ujue mambo yako vizuri.
Kabisa.
Usalama upo, amani ipo, na serikali inafanya kazi kwa utulivu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunawapongeza sana serikali ya mkoa, lakini pia serikali ya wilaya kwa kuendelea kuhakikisha wananchi wa Tabora wanashiriki kwenye shughuli mbalimbali kwa utulivu na amani na usalama. Lakini tunaamini haya yote yanawezekana kwa sababu tunaishi vizuri na viongozi wetu wa dini, ikiwemo kanisa Katoliki. Tuko nao, tunaishi nao vizuri, wanatuombea, wanatushauri, na maana kuna utulivu ambao tunauona hapa Tabora. Lakini mimi nishukuru nimefika kipindi ambacho jua sio kali sana, joto sio kali.
Njoo karibu.
Lakini nasikia limepungua kidogo, lakini nimeambiwa ni msimu wa maembe,
Kidogo ndio.
Yeah.
Ndio.
na maembe ya huku nimeambiwa ni matamu kweli kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo ninatarajia kuonja uzuri wa mkoa wa Tabora, lakini hasa hasa uzuri wa wilaya yetu ya kule Igunga. Sasa Baada ya kusema haya, mimi nishukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika na mtusaidie kutoa hii habari kwa umma wa Tanzania kwamba Katibu Mkuu amefika salama, amepokelewa vizuri sana na niko tayari kushiriki kwenye shughuli zote ambazo zimeandaliwa na jimbo letu la Tabora za kijamii lakini pia za kitume, tukielekea kwenye kilele cha maadhimisho haya ya kongamano la VIWAWA tarehe 26 kule Igunga. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie asubuhi njema.